Asante, asante. Mulembe bosi, mulembe bosi, muriega tugeithanie ciarere tusalimiane kwa hewa. Mimi ndio naitwa Waititu baba yao, ambaye nilikuwa mjumbe huko Embakasi na Kabete na pia nikakuwa gavana wa Kiambu. Na mimi vile unaniona, sisi ndio tulichagua UDA na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Sisi ndio tulichagua serikali tukiwa pale mbele na njia kubwa sana. Na kabla niendelee, niambie mheshimiwa wangu Bwana Marende, pole sana, lakini nimefurahi baba yako kama amezaa dume kama wewe, pia yeye alikuwa dume, si ndio? Tumemwambia aende salama, asalimiane huko mbele kwa Mwenyezi Mungu. Na vile mwingine amesema hapa, Sabula aambie Mwenyezi Mungu, hapa shida duniani hii ya Kenya imezidi, gharama ya maisha imezidi. Tunaelewana? Sisi vile tulikuwa tunachaguana, tulikuwa tumeambiwa vile vijana hustlers watasaidika. Sijui kama hapa alisaidika. Mama mboga alikuwa ameambiwa vile mama mboga atafaidika, hatakuwa akienda kwa Shailo, atakuwa pesa ziko hapo hapo zimejaa. Watu ya bodaboda walikuwa wameambiwa ataenda kwa Shailo tena kukopa pesa, hakuna tena kutumia title deed, watapata pesa hivi ikiwa imejaa pesa mfukoni, si mnakumbuka? Alafu watu ya kanisa hawa, watu wa kanisa hata hawa walidanganywa kusema ukweli. Walimu pia si walidanganywa? Kuna kitu moja ambayo ilikuwa imesemekana na rais wetu ambaye ndio inatuudhu sana sisi watu wa Mount Kenya. Kitu ya kwanza, hakutakuwa na extra judicial. Nyinyi mmesikia kwa runinga kila wakati, kuna kijana amepotea, kijana mwingine hajulikani ako wapi, mwingine alikuwa abducted, aliumwa akapotea. Hii ya William Ruto walikuwa wamesema haitaonekana. Mimi nataka niwaambie, sisi watu ya mlima mkituona, ambayo ndio tulichagua hii serikali, sisi wote tumetoka kwa hiyo chama ya UDA. Sisi tumetoka kabisa kabisa kabisa, tumejipanga wote, tumetoka wazee, wa mama, wasichana wote na vijana na watoto wetu, mnasikia? Na vile tumeona, kusema ukweli, vile Kibaki iliongozwa ndio wananchi wote walifaidika. Na Kibaki waliongoza ya kwanza wakiwa na kijana wa Malo, si mnakumbuka? Ikaenda vizuri sana. Alafu sasa ile kijana ambao walienda akibaki wakaungana na mheshimiwa huyu mnaona hapa, Vice President Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Na sasa sisi tukiangalia vile kumekuwa na shida mingi na confusion kwa serikali saa hii, nyinyi mmeona vile hospitali watu wanaumia. Si NHIF ilikuwa mzuri sana, wameleta mambo ingine, sijui ni sasa, sijui ni si, hata watu wajui ni nini, watu wote wanalia. Si nikusema kweli hiyo? Sisi tukiona vile kuna confusion mingi, tunaambia Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, ile manifesto yenu na Kibaki, wewe itoe sasa, urevise mzuri 2027 Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka wakiwa wameshikana na Eugene Wamalwa hapa, hawa ndio watakuwa rais wa Kenya hii, waokoe nchi hii. Hapa mnasema namna gani? Mnakubaliana na sisi? Mtaungana na watu ya mlima? Waluya wetu mtaungana na sisi? Hebu nione kama mtaungana na sisi, tuchague Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa watuongoze. Tumekubaliana? Asanteni sana. Sisi sasa ni kutafuta marafiki, mkituona hapa.
Kwa sababu tunataka tushikamane pamoja, twende mpaka mbele, si ndio? Mungu awabariki sana na tuko pamoja.
Asante sana baba yao. Unajua huyu baba yao alikuwa anarusha mawe mbali, lakini iko watu hapa wanarusha mawe kuliko yeye. Mume.